Mwalimu Isaya Benson hapa. Karibu sana mwana wa ukuu wa Mwafrika. Kuna kitu leo nataka tukiangalie, ni lipi jeshi bora kati ya Urusi na Marekani? Ni lipi jeshi bora kati ya Urusi na Marekani? Sasa ukiuliza jeshi namba moja duniani ni lipi, bila shaka utajibiwa ni Marekani. Katika swala la bajeti, Marekani ndiyo inayoongoza kwa kuwa na bajeti kubwa sana ya jeshi, na katika wingi wa vifaa pia Marekani anaongoza. Lakini kuna ukweli mchungu hapa ambao watu wengi hawataki kuusikia na watu wengi wanaufumbia macho ukweli huo. Leo hii mimi nataka nikuambie hapa kuhusiana na hilo. Ni jambo lililo wazi kabisa kwamba Marekani katika historia ya vita miaka na miaka hajawahi kuwa na ubabe vitani. Unisikilize vizuri. Katika historia ya vita ni wazi kuwa Marekani hajawahi kuwa na ubabe vitani kama aliyokuwa nao Mrusi, japo Urusi hana bajeti kubwa na jeshi kubwa, na kitendo hicho ndicho kinachofanya karne na karne Marekani asilale usingizi dhidi ya jeshi la Urusi. Na Urusi huyu yeye huwa anapigana vita vyake hata kwenye hivi vita vya Urusi na Ukraine. Kwa nini Urusi anapigana vita vyenye ufanisi mkubwa sana alafu with a minimum budget, wakati Marekani anapigana vita ambavyo havina matokeo lakini budget ni kubwa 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 mno. Ndio maana kwa mfano nikupe mfano mdogo tu. Urusi ananunua zile drones, alinunua zile drones za kamikaze kule Iran, na Iran kule wanaziita Shahed. Unakuta ile drone moja ni shilingi sio shilingi, sorry, ni dola 15,000 mpaka 20,000. Alafu ile drone yenyewe wanaita kamikaze, maana yake kwa maana ya kujitoa muhanga. Neno kamikaze kujitoa muhanga. Ikikupiga inalipuka, ukiipiga inalipuka. Sasa wakati huo huyu amenunua hii drone moja dola 15,000 mpaka 20,000. Marekani kapeleka mfumo wa ulinzi wa kuzuia hiyo drone ya dola 15,000, amepeleka mfumo wa ulinzi unaogharimu labda dola bilioni 1. Unaweza ukaona vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana unaona Urusi anapigana kwa bajeti ndogo, lakini kwa ufanisi mkubwa sana sana sana. Kwa jeshi la Urusi ndilo jeshi pekee ambalo Marekani hayupo tayari au Marekani haipo tayari kupambana nalo hivi ana kwa ana. Hilo ni kuambie ukweli. Hivi wapigane hivi ana kwa ana, hawajawahi. Jeshi la Urusi ndilo jeshi pekee ambalo Marekani hayupo tayari kupambana nalo. Okay, pamoja na super power na pesa na vifaa, Marekani amekuwa muoga sana kuingia vitani peke yake, tofauti na Mrusi. Marekani ameshakutana na Mrusi vitani, lakini sio vya ana kwa ana. Amekutana naye kama mara tano hivi, indirect way, lakini vyote amepigwa. Nikupe mfano wa vita alivyokutana navyo. Vita vya kwanza ilikuwa ni vita vya China miaka 1945. Marekani aliingia kukisaidia chama hiki cha Nationalist Kuomintang kinaitwa hivyo, kinafahamika kama Kuomintang. Akapigwa na Soviet ilipoenda kuisaidia komunisti, na mpaka leo Communist Party ya China iliingizwa madarakani na Soviet. Ukumbuke miaka hiyo. Na hiki chama cha Kuomintang, aliyekuwa mkubwa hapo aliyekuwa ni kibaraka, alikuwa anaitwa Chiang Kai-shek, ambaye Chiang Kai-shek alikimbia na watu milioni 2 kutokea mainland China akakimbilia Taiwan, ambapo sasa hivi ndio kuna mgogoro wa China na Taiwan. Miaka 1949 pale ndio Taiwan ikaanzishwa. Ndio maana unaona Mchina yuko pale. Lakini hapa ilikuwa ni hivyo. Walikutana Marekani akisaidia Kuomintang ile ya bwana Chiang Kai-shek, alafu huyu Mrusi yeye anaisaidia Communist Party CCP ya bwana Mao Zedong, wazungu wanamuita, au kule China wanamuita Mao Zedong. Kwa iko namna hiyo. Lakini kule Cuba, Soviet alipeleka ndege matata na kuweka kambi ya nyuklia Cuba miaka ya 60. Marekani akachanganyikiwa, wakampoteza mpaka rais wao Kennedy kwa sababu ya kishindo cha Soviet. Hii ni nakuambia ni historia. Wamekutana mara tano lakini zote Marekani amepigwa. Haya, Soviet naye akaingia kuisaidia Vietnam ya kaskazini ya kikomunisti. Marekani alipigwa vibaya mno na Wasoviet huko Vietnam.
Aibu hii ni ambayo mpaka leo hii Marekani hana hamu nayo pale Soviet alivyopigwa. Lakini movie za Hollywood ukiziona utaona komando mmoja anaitwa Rambo anaenda kuipiga Soviet peke yake. Hizo ni propaganda. Hizo ni movie, tunaenda kaangalia, ukiangalia wakati unakula wali na maharage, ukishiba nenda kalale, lakini ukweli hauko hivyo. Hiyo ni Hollywood wanatumia hivyo. Sasa Mrusi kaanza kurejea sasa hivi kwenye nafasi yake aliyopoteza, na sasa hivi kaanza kutengeneza uchumi, kwa sababu hivi vita sio vita tu vya kupigana kwenye uwanja wa vita, ni vita pia ambavyo tunapigana, lakini ni vita vya kiuchumi pia. Urusi ameanza kurudi. Kwa Urusi ndio kiboko ya Marekani na washirikina wake. Sorry, sio washirikina, na washirika wake. Urusi huyu ndio kiboko ya Marekani na washirikina wake. Sasa bomu la nyuklia ndiyo silaha ya mwisho kabisa katika mashambulizi, na mpaka sasa taifa la Urusi ndilo taifa linalomiliki silaha hatari zaidi ulimwenguni za nyuklia kuliko taifa lingine lolote lile, na Urusi ndilo taifa ambalo linaongoza kwa kuwa na vichwa vya nyuklia. Huo ndio ukweli ambao iko hivyo. Lakini pia nataka tuelewe kuna tofauti ya nguvu ya silaha kati ya Urusi na Marekani. Marekani ina silaha za anga nyingi kuliko Urusi, lakini Urusi ana silaha bora zaidi kuliko za Marekani. Marekani alijisifu anamiliki ndege haziwezi kuonekana katika rada. Basi nikuambie hivi kuwa Urusi ametengeneza rada inayoweza kuona ndege za Marekani. Na mmeona juzi hapa Marekani anaomba, anapeleka vifaru vya Abrams nchini Ukraine, anaomba kwa heshima Urusi asivilipue vile vifaru. Lakini zimepita kama siku 3, 4, 5 hivi, alafu Urusi anatengeneza bomu. Marekani anamwambia tafadhali bwana, hilo bomu naomba usilitengeneze. Kazidiwa huyu vitani. Lakini Marekani anazo submarini nyingi kuliko Urusi, lakini Urusi ana submarini bora kuliko Marekani. Sasa wacha tuisemee kidogo baadhi ya nguvu ya Urusi ambayo Urusi ana nguvu hiyo na anayotamba nayo na inayotambulikana. Okay, wanasema USSR ilikuwa na nguvu kuliko Urusi ya leo. Kwa hiyo Urusi haina nguvu kuliko Umoja wa Kisoviet, kwa sababu Umoja wa Kisoviet ulikuwa na nchi 15 umeungana hapo. Ilikuwepo Urusi yenyewe, ilikuwepo Latvia, Lithuania, ilikuwepo Belarus, ilikuwepo Ukraine, ilikuwepo Uzbekistan, ziko nchi kama 15 hivi. Lakini wanasema eti USSR ndio ilikuwa na nguvu kuliko Urusi ya leo. Wanasema Urusi ni taifa mojawapo ya mataifa yanayoongoza kwa vikwazo, hatukatai. Wanasema Urusi ni taifa ambalo linasemekana eti limeambulia kichapo kikali mpaka wanakimbia Ukraine, ili hali hapo anashikilia zaidi ya kilomita 100,000 square kilomita za mraba, yaani 20% ya ardhi ya Ukraine Urusi ndo anaishikilia. Wanasema Urusi eti ni taifa linalokaribia kumaliza silaha zake kwa sababu operation imechukua muda mrefu. Alafu cha kushangaza hakuna anayetia mguu kusaidia. Hivyo wanavyoongea. Lakini wanasema Urusi ni taifa ambalo halina demokrasia. Wanasema Urusi ni taifa linalosemwa linakiuka haki za binadamu. Wanasema Urusi ni taifa linalotuhumiwa kwa uhalifu wa kivita, kwa hiyo wanataka lisukumwe kutambuliwa kama taifa la kinyang'au na kufadhili ugaidi duniani. Wanasema Urusi ni taifa duniani ambalo nguvu yake ni kudanganya na kutoa rushwa. Ni maneno ya hawa watu wenzenu au wakosaji hao. Wanasema Urusi ni taifa lililoondolewa kwenye G7 baada ya kuichukua Crimea. Kumbe G7 ni changa la macho tu. Wanasema Urusi ni taifa ambalo ni mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, lakini wengi wanasema alipata tu kuwa mmojawapo kwa tiketi ya USSR, sio kwamba alistahili. Ndivyo maneno yao wanavyoongea hivyo. Maneno haya ya propaganda, kumbuke. Wanasema Urusi ni mojawapo ya mataifa yanayopaswa kuharibiwa nguvu zake kabisa mpaka ashindwe kuvamia nchi yoyote. Hizi ni ndoto za alinacha, tena ndoto za mchana. Tena ndoto hizi sio binadamu anaziota, ni mbwa ndo anaota hizo ndoto. Wanasema kwa sababu ya vikwazo imetabiriwa Urusi kufikia sehemu ifikapo kiuchumi baada ya miaka 30, huku ikipitia kushuka kwa life standard kwa miaka 5. Sasa hayo ni baadhi ya mambo yanayofanya wengi waone kama Urusi ni taifa dhaifu. Lakini naomba nikuambie kuwa Urusi sio taifa dhaifu. Urusi ni taifa lenye nguvu sana, haujawahi kuona. Nikuambie ukweli sasa, kwa sababu zile ni propaganda. Nikuambie ukweli wenyewe kuhusiana na Urusi. Kwanza, Urusi ni taifa lenye eneo kubwa la ardhi duniani, zaidi ya kilomita, square kilomita za mraba milioni 17 Urusi. Jambo la pili, Urusi ina jeshi kubwa lenye nguvu namba 2 duniani baada ya Marekani.
Jambo la tatu, Urusi ndiye mbabe wa vita ya ardhini akifuatiwa na Marekani. Jambo la nne, Urusi ndiye anafuata baada ya Marekani kwa jeshi bora la majini na aliahidi kumpiku Marekani kwa jeshi bora la majini. Maana yeye ni namba 2 kwa jeshi la majini. Marekani ndio maana unajua Marekani anatawala bahari hii nini hii tunaita Black Sea Water anaitawala. Lakini Urusi anazo teknolojia za hali ya juu katika silaha, ingawa hajazitumia kwenye operation na ametumia baadhi tu kama hypersonic thermobaric. Hypersonic thermobaric. Na juzi hapa mmeona nyinyi wenyewe nikiongea hivi. Juzi hapa mifumo ya ulinzi Marekani aliyopeleka Ukraine imeshindwa kutambua, wakashangaa tu wamevamiwa, wamepigwa, mifumo ya ulinzi hata haijaongea chochote. Urusi ana nguvu kiasi kwamba Marekani na washirika wake huwa wanafikiri kwa makini kabisa kwanza wafanye jambo gani kumuhusu Urusi. Ndio maana unaona hawajaingia kumvamia. Mbona waliingia Iraki 2003 kuivamia? Mbona waliingia Libya 2011 kuivamia? Mbona waliingia Syria kwenda kuivamia? Mbona hawaingii hapo Urusi? Pana kazi hapo. Pana kazi. Urusi ana kambi chache nje ya nchi, lakini ni tishio kwa dunia. Mojawapo ni ile ilipo ambayo ile ipo juu kabisa ya dunia kwenye ncha ya kaskazini, panaitwa Franz Josef. Urusi huyu. Lakini Urusi haijaathirika na vikwazo kama ilivyo kwa walioweka vikwazo, kwa sababu kwa sasa, ila wanasema vitamuathiri miaka ijayo. Yaani walioweka vikwazo ndio wameathirika na hivyo vikwazo kuliko Urusi aliyewekewa vikwazo, kwa sababu wao ndio wanamtegemea. 48% ya Umoja wa Ulaya wanategemea gesi, chakula, wanategemea mafuta kutoka kwa nini? Kutoka kwa Urusi. Kwa vile vikwazo walivyoviweka vimewaathiri wao zaidi kuliko Urusi. Urusi ni taifa mojawapo ambalo ni ngumu kabisa kuvamia kama ilivyo ngumu kuivamia Marekani. Hakuna mtu anaweza akathubutu kuivamia Marekani. Ndivyo ilivyo kwa Urusi pia, huwezi ukaivamia kindezi ndezi. Urusi ana nguvu kiasi kwamba NATO bado ipo baada ya USSR kwa ajili ya kujaribu kumdhibiti. Ndipo ilipoanzishwa NATO 1949 tarehe 4 mwezi wa 4. Maana USSR yenyewe ilianzishwaga tarehe 30 mwezi wa 12 1922 chini ya mtaalam Joseph Stalin. Lakini hii NATO, Marekani alikuwa halali akaamua kuanzisha umoja wa NATO kwenda kushawishi nchi za Ulaya zianzishe umoja wa NATO. Urusi amefanikiwa kuzuia sera za kinyonyaji za NATO na Marekani kwenye mafuta yake kama vile take with no pay, akijifanya mkorofi kuchukua bila kulipa, wakimwekea vikwazo kwenye mafuta, ambapo alionyesha nguvu yake ya kuwazuia tena kwa mfumo wake mwenyewe kwa kutumia sarafu yake mwenyewe na masharti aliyowawekea, na wakatii, kwa sababu bila kutii watakufa njaa. Urusi ndiye msambazaji wa gesi na mafuta barani Ulaya kwa kiwango kikubwa na bei nafuu kabisa. Kwa hiyo kuondokana na huduma yake hiyo bado ni ujinga usio na maana, kwa sababu kwingine hakuna huduma za hivyo. Ni ujinga wa hawa watu wa nini, wa Ulaya. Juzi hapa Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, amesema Ulaya kadri inavyoendelea inaendelea kupata viongozi wapuuzi na wapumbavu. Na amesema labda mpaka tutakapowavamia wao wenyewe ndio watakapojua kuwa kumbe kumsupport Zelensky ni uharamia, ni uharamu kumsupport Zelensky. Lakini Urusi ni taifa linalojali maslahi yake hata kama ni katika njia ya hatari kiasi gani. Urusi hawa. Urusi ni taifa lenye ujasusi wa hali ya juu duniani. Na hayo ni machache tu ambayo tumeongea, lakini mwisho, shirikisho au Russia, shirikisho la Urusi ni muunganiko wa jamhuri 86, majimbo, territory na wilaya zinazoongozwa na Urusi. Sasa Vladimir Putin aliposema anataka kumaliza haraka operation maalum ya kijeshi huko Ukraine, hatukumuelewa Putin huyu. Sasa wacha tumwache amalize kile alichokikusudia, kuyachukua maeneo yote yaliyotekwa na kuyafanya kuwa sehemu ya Urusi. Na anawaambia kabisa, mkileta ubishi mtasababisha atangaze vita rasmi, na akifanya hivyo dunia haitakalika. Hii dunia hii. Huyu ndio mtata Vladimir Putin, na jeshi bora zaidi duniani ni la Urusi. Na Urusi ameingia mwenyewe kupigana na zaidi ya mataifa 67 na bado wote wale wanadundwa. Na Urusi mwamba yupo tu. Yupo tu. Mataifa zaidi ya 67 wameingia kupigana na kubwa lao akiwa ni Marekani na support anayo support. Sasa umeona Mpoki aliwahi kuongea akasema vita vina kawaida ya kuondoka na watu. Na hivi vita tayari vimeondoka na spika wa bunge la Marekani Mark Kelly.
Ametenguliwa. Yani ndio katika historia ya Marekani unaambiwa ndio kwa mara ya kwanza imetokea huyu spika wa bunge la Marekani ameweza kupigiwa kura ya kutokuwa na imani na amevuliwa cheo cha uspika. Spika wa bunge la Marekani. Kwa nini? Kwa sababu kazi yake ni kuidhinisha kile ambacho Biden anasema misaada iendelee kwenda Ukraine. Na wabunge wa Marekani wakasema hii ni walipa kodi. Huyo ndiye Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Vladimir Putin huyu. Simuone mfupi mfupi vile, ni jamaa na nini. Sasa hivi unajua Vladimir Putin alipitisha sheria kuwa mtu yeyote ndani ya Urusi atakayeotesha mbegu za GMO atachukuliwa kama ni ametumia nuclear weapon kuwaua watu. Huyo ndio Vladimir Putin. Ndio maana anasema huko Afrika huyu ndiye rafiki mzuri wa Afrika ambaye anataka Afrika iweze kuwa huru. Ndiye Vladimir Putin huyu. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivyo. Sasa mtu mwingine asiyeelewa anaweza akadhani kuwa Marekani ndio jeshi bora. Wale wanatumia propaganda. Lakini jeshi bora lipi? Jeshi bora kati ya Urusi na Marekani? Jeshi bora kati ya Urusi na Marekani ni Urusi. Na kwa ushahidi wote niliokuambia hapa. Na Marekani hayuko tayari hata ufanyeje kukutana na Urusi kwenye vita hivi ana kwa ana hivi, kwa sababu wameshakutana mara nyingi, lakini mara zote Marekani alipigwa. Ndio maana hayuko tayari kukutana naye. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo lazima mtu aweze kuvijua, lazima mtu aweze kuvielewa. Kwa nini Urusi anaendelea kushinda? Inafika mahali mpaka sasa hivi Marekani anampigia magoti Urusi. Baba Urusi, Putin, tunaomba utusaidie hapa bwana, usifanye hivi tafadhali, chonde chonde bwana, tunakuomba. Ni kwa sababu hiyo. Mimi ninakushukuru sana mwana IBM. Nilitaka tu uweze kujua hilo. Mwana IBM, mwana ukuu wa Mwafrika, nataka uweze kujua jeshi bora. Lipi jeshi bora duniani? Ni jeshi la Urusi. Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Isaya, mwalimu wa neno la Mungu. Asante.